Tumeona sheria ambayo imepitishwa Madagascar. Unadhani hiyo sheria ya wanaume wanaobaka watoto kuhasiwa ikiletwa Tanzania tutatoboa?
Sasa ndio waasiwa watakuwa wengi sana.
Kwa nini umesema hivyo?
Kwa sababu nasema kwa sababu gani? Kesi ya ubakaji ziko mengi sana. Kati ya makesi ambao sisi kama chombo ya habari na vyombo vingine wa habari wanaripoti sana ubakaji, ulawiti, iwe ya watoto, iwe ya watu mzima, iwe nini. Ni kati ya makesi ambayo iko mengi, na sitaki kusema imekuwa ni wa kawaida kwa sababu ni kitu ambayo inaibua hisia wasimanzi mwenye maeneo ambayo iko hiyo kitu ambayo iko inatokea.
Jamii.
Kitu ambayo nataka kuongea, kuna siku niliwahi uliza jinsi gani ya kuweza kutengeneza hukumu wa makesi mbalimbali.
Yeah.
Hukumu mara nyingi huwa inategemea pia, inatakiwa iendane na misingi za haki wa binadamu. Sasa hii kumwasi mtu ni kati ya vitu ambavyo inaenda kinyume na haki ya binadamu.
Lakini kumbaka mtoto?
Kubaka ni kosa, sio mtoto kubaka, kitendo ya kumwingilia mtu bila ruhusa yake.
Ridhaa yake.
Ni ambao mnatoka mnaleweshwa, unaamka asubuhi unakuta mambo hamuna. Nashangaa wengi hamna kushtaki. Mtu anamwambia sasa nililewa. Pia nyinyi mko na bakwa. Kama ushaenda kuleweshwa asubuhi ukakuwa kwa vita iko bie, wewe ulibakwa.
Oh, maskini.
Hata ni mpenzi wako ulibakwa.
Sababu uko unaniambia mimi. Unaniambia mimi au unamwambia mbali?
Naibisa bango, naibisa yo, naibisa na batu bazotala biso hao. Umetoka kulewa pale siku tena.
Mi kama Sarafina ni kinywa ni kinywa.
Au kisema kwamba sitaki jamani, sitaki jamani nini, jamani nini, ushachukuliwa hatua ule. Unao nafasi ya kwenda kushtaki ulibakwa. Ili watakao useme yes, come. I need you, I need you too. I miss you too. Pale ndio wanaingilia, wanachukulia na hatua. Kitendo ya ubakaji ni makosa, kitendo ya ulawiti ni makosa. Hukumu wa kesi anatakiwa izingatiwe haki wa binadamu. Out of haki wa binadamu, mimi mwenyewe ningeweza kusema sio tu kuasiwa, wachukuliwe tena hatua nyingine kali zaidi. Kwa sababu mtu unaweza ukamwasi tu ukamfanya kitu gani? Kumwasi ni ile ya kumtolea kwamba kama ni mwanaume unamtoa mwenye hali wake wanaume.
Ndio wanaume. Mwanamke unamtoaje kwenye wanawake?
Anaweza ikamsumbua mwanzo, baadaye akaona abadili matumizi,
Anza kufanya nini sasa?
akageuka akawa pede. Uko naona eh? Kwa nilikuwa natamani yani ingewezekana, yani vitu ambavyo ni pengine ni kali zaidi hata hiyo kuasia.
Muda ndio huu. Vuta kiti na kaa kwa kutulia.
The Bantu.
Masikio na macho kwa TV yako upate upana wa habari, ukubwa na elimu ya ujuzi wa mambo, uzito wa matukio na mengi usiyoyafahamu, yenye ujazo wa burudani na ucheshi kuirahisisha siku yako. Karibu kwenye Jioni za Wabantu.
The Bantu. The Bantu.